Mbinu inayofuata ni mbinu ya mafarakano. Mbinu inayofuata ni mbinu ya mafarakano, kulifarakanisha kanisa, yaani kuwachafulia usemi. Ninyi kwa ninyi mnachonganishwa wakati wa ujenzi. Unakuta huyu anaanza kumsema huyu, huyu anaanza kumsema huyu. Haleluya. Kwamba bwana huyu anakula hela za ujenzi wa kanisa. Amna, anasema ndio. Unaona kanisa linavyoendelea taratibu sana. Unaona huyu mtu amenunua baskeli. Wewe unafikiri amenunua baskeli kwa hela gani? Hela za kanisa za ujenzi. Mtu ana mipango yake jamani. Haleluya. Sasa wewe kwa sababu wakati wa ujenzi unamwona amenunua nguo mpya, unasema hizi nguo amenunua kwa sababu ya hela ya ujenzi. Hapana. Usiwaze mabaya moyoni mwako. Kwa hiyo shetani anatumia hii mbinu ya kuwafarakanisha, kwa sababu neno la Mungu linasema kama Baba alivyo na umoja, na sisi tunapaswa kuwa na umoja. Haleluya. Wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote, Mungu atakuwa katikati yao. Shetani anapambana wakati wa ujenzi unaendelea, anawachafulia usemi. Akiwachafulia usemi, maneno tu yanaanza kusambaa, kusambaa. Yanaanza kusambaa. Idara walioshikilia idara ya ujenzi aisee, kwa kweli kuna mambo anayafanya ya ajabu. Mimi ningesimama kwenye ile idara mambo yangeenda sawa. Yaani unamwona mtu aliyowekwa pale kwamba hafai, aliyepewa majukumu unamwona ni mdhaifu. Kwa hiyo maneno yanaanza taratibu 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 taratibu. Sasa unaona ameenda kununua hivi vitu, hivi viko vya kiwango vya chini sana. Unaona bwana ameleta mabomba haya kiwango cha chini kabisa. Hela amekula huyu. Mambo ndio yanaanzaga hivyo. Haleluya. Na yakishaanza hivyo anakuchochea. Unajikuta unatoka unaenda kwa mwenzio, unasema ndugu yangu, kwa kweli kwenda mbinguni si kitu chepesi. Unaona mambo yanayoendelea hapa kanisani. Yaani unasema kana kwamba una uhakika kile alichokifanya 100%. Mnachonganishwa. Kwa hiyo usikubali kabisa silaha hii ikatenda kazi kwako ujenzi utakapoanza hapa kanisani.